Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama EU Media. Nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Uko nami Anko Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukuletea makala fupi na mfululizo wa makala hizi kuhusiana na yale yaliyojiri pale mjini Vatican Septemba 30, 2023. Ni tukio kubwa la muhimu nyeti la kushuhudia makuu yake Mwenyezi Mungu kwa dunia nzima kuhusiana na kusimikwa kwa makardinali 21 wapya, ambapo Baba Mtakatifu ametekeleza tukio hilo na mengi yameendelea kujiri. Hivyo nikushirikishe kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kujiri. Na vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuma salamu zake za pongezi kwa Kardinali Protas Rugambwa kuhusiana na tukio hilo muhimu na la kipekee, bahati na baraka ya pekee na zawadi kwa Tanzania ya Kardinali Protas Rugambwa kwa kusimikwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa kardinali. Kauli mbiu ya utume wake wa kikardinali ni Euntes in Mundus, Euntes in Mundum Universum, yaani enendeni ulimwenguni mote. Marko sura ya 16 mstari wa 15, juu ya utume unaojali watu wote, sehemu zote na wakati wote. Rais Samia ameungana na Watanzania wote kumwombea Kardinali Protas Rugambwa heri, afya njema na mafanikio katika utumishi wake. Salamu hizo za pongezi zimetolewa na Mheshimiwa Mahmudu Thabiti Kombo, balozi wa Tanzania nchini Italia, na kwamba Rais Samia anatoa pongezi za dhati kwa kusimikwa Kardinali Protas Rugambwa ambaye anaandika historia kwa kuwa ni kardinali wa tatu kutoka Tanzania. Karibu tusikie salamu hizo kutoka kwa balozi.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakutumia salamu zake za pongezi za dhati kabisa, na amenipa ujumbe mmoja mfupi sana ambao nitabidi nikwambie. Anasema anaona fahari kubwa sana kwamba leo nchi yake inapata kardinali watatu, yeye akiwa rais wa sita katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ana fahari kubwa sana kwamba amepata kardinali age-mate wake, kwa sababu yeye amezaliwa tarehe 27 Januari 1960 na wewe umezaliwa mwaka huo huo 1960. Kwa hiyo ana furaha kubwa sana hiyo ya pili. Lakini kama ujumbe huo ulivyokuwa hautoshi, basi Mheshimiwa Rais ameamua pia kutuma ujumbe mwingine mzito wa kuwasilisha salamu zake moja kwa moja ambazo zimeshawasilishwa kwako, na huyo ni mwakilishi wake yeye kama mwanafamilia ambaye amekuja hapa kumwakilisha, na nadhani umeshamuona tayari yule pale amesimama, ndugu Abdul. Huyu ni mtoto wa Mama Samia wa mwisho kwa kuzaliwa. Mheshimiwa Rais amemtuma kuweko hapa leo, kwa hiyo amekuja kwa shughuli hii tu leo kwa uzito wa Tanzania kupata kardinali mwingine. Nikuombee wewe pamoja na viongozi wenzako wote kila la heri, maisha marefu, afya njema, muendelee kutuongoza, kwa sababu viongozi wa dini katika jamii ni sehemu muhimu sana ya ukuaji wa maendeleo yetu, ukuaji wa nchi yetu, ukuaji wa utambulisho wetu. Kama sote sisi raia leo tumekaa na wenzetu Wataliana hapa ndani ya mji wao wa Roma. Kwa hiyo nikutakie kila la heri wewe pamoja na viongozi wenzako wote uliokuwa nao hapa na utakwenda kufanya kazi nao huko. Nikutakie kila la heri katika jimbo lako. Nimeona wana jimbo lako wamekuja wengi, bahati nzuri wengine nimekaa nao mezani, kwa hiyo nimepata mawili matatu kuhusu jimboni, kwa sababu uliponialika wakati ule mimi sikubahatika kuja, lakini walikuja wenzangu.
Lakini la mwisho kabisa niwapongeze walioandaa hafla hii wote, wanajumuiya ambao unaniachia nitaendelea kuishi nao na mimi hapa Italy, Roma, wakati nafanya kazi, na ni jumuiya mojawapo nzuri sana. Kila wanapoandaa maandalizi yanakuwa mazuri. Niwapongeze sana, niwapongeze kwa uzalendo wao, niwapongeze kwa moyo wao mzuri wa kujitolea, niwapongeze kwa kutukusanya sote pamoja na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo kuweko hapa, kwa sababu mimi niko kama serikali. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuikusanya pia serikali yote kuweko hapa pamoja nanyi. Si jambo rahisi, leo mmeapishwa au mmetawazwa 21 pale. Sidhani kama wote wana mambo kama haya, sidhani. Lakini kama wanayo basi nadhani hii ya kwetu imetia fora, imekaa vizuri sana. Kwa kumalizia kabisa, Baba Muadham Kardinali, nikutakie kila la heri utakaporudi nyumbani kuendelea na shughuli zako. Nikutakie kila la heri wewe pamoja na viongozi wenzako. Muendelee kuliombea taifa letu, muendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, muendelee kutuombea na sisi wasaidizi wake katika maeneo mbalimbali, ili tuweze kutimiza malengo na ahadi zote za maendeleo kwa taifa letu, na nyinyi muendelee kutimiza ahadi za kanisa ambalo naliongoza. Kwa hayo machache, nikushukuru tena kwa kunijumuisha tokea asubuhi. Nilikuweko pale, nimepata kiti kizuri kabisa. Kuna mmoja alinichanganya, nikamwambia mimi si balozi wa Vatican, mimi ni balozi wa Italy, kwa sababu balozi wa Vatican unajua Baba Muadhamu ni mwingine. Kwa hiyo na yeye pia akawa na kiti chake na mimi nikapewa kiti changu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mwaliko ule tokea asubuhi, na nimshukuru sana ndugu Abduli kwa kuweza kuja na kuwasilisha salamu za Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia naamini utakuwa na wewe na salamu za kurejesha kwake yeye. Nikutakieni kila mmoja kila la heri. Wataliana wote grazie mille. Waafrika waliokuweko na washukuru sana. Tuendelee kudumisha umoja wetu Afrika Mashariki, SADC na umoja wa Afrika kwa jumla.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusii kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni matumaini yangu umesikia vyema kuhusiana na salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, salamu zilizotolewa na Balozi Mahmoud Thabit Kombo ambaye amehitimisha kwa kuwaalika Watanzania kujenga na kudumisha umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake. Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji na ufuatiliaji mwema. Asante na kwaheri.